Assalamu alaikum mwanafunzi mtazamaji, na kukaribisha sana katika kipindi chetu cha leo cha tarakimu. Jina langu mimi ni Nana Edna na ninakukaribisha ili tuweze kujadiliana na kusoma kuhusu tarakimu. Kwa hivyo leo tunasoma tarakimu kutoka shule ya chekechea. Tumekuwa tukisoma tarakimu, tukaimba nyimbo kadha wa kadha. Kwa mfano tukaimba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na 10. Kwa hivyo huo ni wimbo mtamu wa tarakimu ambao tulijifunza pale shule ya chekechea. Hebu tuimbe tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na 10. Je, tunajua kuandika tarakimu hizo kwa maneno? Hebu tuandike tarakimu hizo kwa maneno. Tutaanza kutoka tarakimu ya 0 hadi 100. 0 hadi 100 kuandika kwa maneno. Kuandika tarakimu kwa maneno. Haya, tarakimu hii hapa inaitwaje darasa? Aha, inaitwa 0. Inaitwaje? 0. Inaitwaje? 0. Kisha hii ikaitwaje? 1. Kisha hii ikaitwaje? 2. Kisha hii ikaitwaje? 3. Kisha hii ikaitwaje? 4. Sio ine, wengine wanasema ine, la, tunasema 4, 4, 4, 4. Kisha 5. Kisha 6. Kisha 7. Kisha 8. Kisha 9. Kisha pale mwisho tuna tarakimu inaitwa 10. 10. Ili tukaimba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na 10. Kisha hii ni upande wa mamoja, kikundi cha mamoja. Tukija kikundi cha makumi, kwa mfano tutakuwa hapa na hii tumesema inaitwaje? 10. Kikundi cha makumi hii ni 10. Na hii tarakimu inaitwaje? 20. Inaitwaje? 20. Aha, kisha makumi hayo 30, 30. Kisha baada ya 30 tunaingia 40, 40, sio 40. Wengine wanasema 40, la, hatusemi 40, tunasema 40. Kisha baada ya 40 tunaingia 50. Baada ya 50 tunaingia 60. Baada ya 60 tunaingia 70. Baada ya 70 tunaingia 80. Baada ya 80 tunaingia 90. Kisha baada ya 90 tunaingia 100. Tunaingia 100. Haya, hebu tuhesabu kikundi cha makumi. Kikundi cha makumi: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Haya, baada ya kujua jinsi ya kuandika tarakimu hizo 0 hadi 10 na sehemu ya 10 hadi 100, basi ni rahisi kuandika tarakimu hizi moja kwa moja. Kwa mfano, tutahesabu kutoka tarakimu ya 11 hadi 20. Kuandika maneno. Kwa mfano, tukiandika kwa maneno. Kabla hatujaandika kwa maneno, tutahesabu kwa tarakimu tu. Kwa mfano, tukasema 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Kwa hivyo tumehesabu kutoka 0 hadi 50. Kutoka 0 hadi 50. Kwa mfano, mwanafunzi ukaambiwa andika tarakimu hii kwa maneno. Mwingine akaandika 2 4 2 4. Je, mwanafunzi huyo amepata ama amenoa? Amenoa bila shaka. Hatusemi 2 4, bali tunasema 24. 24. Ukija tarakimu nyingine, kwa mfano hii hapa. Ukaambiwa andika tarakimu hiyo kwa maneno. Mwingine akaandika 3 9. Je, mwanafunzi huyo amepata ama amenoa? Amenoa. Hatusemi 3 9, bali tunasema 39. Tunasema 39. Kwa hivyo ni muhimu unapokuwa pale nyumbani ujizoeshe kuweza kuhesabu tarakimu hizi hadi 100. Kwa hivyo tutaendelea kuhesabu, lakini kabla hatujaanza 51 hadi 100, basi tutarudia tena. Uko tayari? Haya basi twende. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ha, hongera sana. Kazi nzuri. Kwa hivyo tumejua kuhesabu 0 hadi 50. Sasa hivi tutaingia kutoka 50, hesabu kutoka 51 hadi 100. Twende 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70.
71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 77, 88, 99, 100. Kwa hivyo tumehesabu kutoka 51 hadi 100. Tuhesabu tena: 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 77, 78, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 77, 88, 99, 100. Haya, jipigie makofi kama umemaliza kuhesabu. Hongera sana. Kwa hivyo leo tumejifunza kuhesabu tarakimu kutoka 1 hadi 100, 0 hadi 100. Kwa hivyo na tumeweza kujua jinsi ya kuandika maneno haya. Kwa mfano ukiambiwa andika tarakimu hizi kwa maneno, andika tarakimu hizi kwa maneno, utaandikaje? Andika tarakimu hizi kwa maneno, utaziandikaje? Je, unakumbuka jinsi ya kuandika maneno haya, tarakimu hizi katika maneno? Kwa mfano, andika tarakimu kwa maneno. Kwa maneno. Andika tarakimu kwa maneno. Aha. Ukapewa tarakimu hizi. Je, unaweza kuandika tarakimu hizo kwa maneno? Haya, angalia. Je, tarakimu hii inaitwaje? 1 na 8? La, hatusemi 1 na 8, bali tunasema hii ni 18. Kwa hivyo nitakuja hapa niandike 18. Tarakimu hiyo inaitwaje darasa? 18. Vizuri. Tarakimu hii je inaitwaje? 6 na 2?
La hasha, hatusemi 6 na 2, bali tunasema 62. Tunasemaje? 62. Na je, tukija hapa 4 na 5? La, hatusemi 4 na 5, bali tutasema 45. 45. Vizuri. Ehe, tukija hapa tarakimu hii ni 3 na 0. La, tunasema ni 30. Inaitwa 30. Tarakimu hiyo inaitwa 30. Natumaini kwamba umeweza kuelewa. Na je, ukiambiwa uambatanishe, ambatanisha tarakimu na neno, tarakimu na maneno, ambatanisha tarakimu na maneno. Je, utaambatanisha vipi? Kwa mfano umepewa hapa maneno tarakimu hizo, kisha ukapewa maneno haya, kisha ukapewa Kwa mfano umepewa katika jedwali ukaambiwa ambatanisha. Kwa hivyo nitakuja nisome hii inaitwaje? 11. Nitakuja nitafute 11 iko wapi? Hapa. Kwa hivyo nitaambatanisha vile. Hii ni gani? 24. Kwa hivyo nitatafuta 24 namna hiyo. Hii ni gani? 50. Neno 50 liko wapi? Kwa hivyo nitakuwa nimeambatanisha. Nitakuwa nimefanya nini darasa? Nimeambatanisha tarakimu pamoja na maneno yale. Kwa hivyo natumaini kuwa umefurahia kipindi chetu cha leo cha tarakimu na umeweza kunufaika na kujua jinsi ya kuandika tarakimu hizo kwa maneno. Na ningependa kwa kukuaga leo nikikuaga kwa msemo unaosema mtaka cha mvunguni sharti ainame. Kwa heri ya kuonana.